Moyo wako kuliko yote uyalindayo, sehemu ya 8. Neno letu la msingi linatoka kitabu cha Mithali sura ya 4 aya 23, neno likisema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Leo siku ya 8 tunaangalia kufanya maamuzi magumu ya kulinda moyo wako. Fanya maamuzi magumu. Katika safari ya mwanadamu hapa duniani, kuna mara nyingi tunaona changamoto, shida, fadhaa ambazo watu wanapitia, na maisha yetu ni mafupi. Tukumbuke tunaishi mara moja tu. Kwa hiyo ni muhimu pia ukapata hekima namna ya kutumia muda ulionao hapa duniani wa kufanya vizuri na kuhakikisha kabisa ya kwamba unaulinda moyo wako kuliko vitu vyote. Katika kulinda moyo lazima ufanye maamuzi magumu ya hekima, busara na kwa kutumia akili pamoja na neema ya Mungu. Kwa nini ninasema hivyo? Kwa sababu madhara ni makubwa sana, na ili tuweze kufaidika kutoka Mungu lazima tuwe na namna ya kulinda moyo wetu kuliko vitu vyote. Kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 4 aya ya 4 mpaka ya 8, nitaomba nisome. Kuna mambo ya msingi sana Paulo ametupa hasa kwa kufanya maamuzi ya kulinda mioyo yetu. Anasema mstari wa 6, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kusali na kuomba pamoja na kushukuru, na haja zenu zijulikane na Mungu. Mstari wa 7, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Na amani ya Mungu ipitayo fahamu zote itaihifadhi mioyo, manake itatengeneza kama wigo wa kulinda moyo wako ili usiharibiwe na hivi vitu. Ndo maana akasema msifadhaike, msijisumbue, msifadhaike. Fanya maamuzi magumu kwamba sintaka nifadhaishwe na vitu vya maisha. Ni kweli kwamba fadhaa zipo, shida, changamoto, misiba ipo, vitu vinatokea. Vitu vinavyotokea nje yako inawezekana ni ngumu kuvizuia, lakini moyo wako unaweza kuzuia. Maamuzi tunayoyafanya ni ya kutoka ndani yako, kutoka kwenye mtima wa moyo wako, kwamba utatengeneza wigo mkubwa ambao utakuwa ni ukuta wa kulinda moyo wako. Kama anasema msijisumbue, manake msifadhaike kwa chochote. Kwenye Injili ya Yohana sura ya 14 kuanzia aya ya kwanza, Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu, msifadhaike. Manake fanya maamuzi magumu ama kataa kufadhaika. Kuna vitu vingi sana vinatuletea fadhaa moyoni, na nimesema tena kwenye clip kadha wa kadha kwamba tatizo sio shida, tatizo sio wale wanaokuzunguka, tatizo sio aliyekuletea habari mbaya, tatizo sio yule, tatizo ni wewe kufanya maamuzi magumu ya kulinda moyo wako. Vitu vinakuja kutoka nje, ni sawa, vitakuja leo na kesho na kesho kutwa, lakini pamoja na hivyo vitu kuja, kikubwa ni moyo wako. Yeyote anayekuletea habari mbaya, umepanda umeshuka, wanasema wewe upo hivi na moja na mbili na tatu, sina shida.
Shida nilionayo ni wewe na moyo wako. Shida nilionayo ni wewe na moyo wako. Umeruhusu hivyo vitu viingie kwenye moyo wako. Umeruhusu hivyo vitu vijae kwenye moyo wako. Ndiyo maana Yesu akasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi. Msifadhaike kutoka ndani. Kwa hiyo maamuzi unayoyafanya ni kukataa kufadhaika ama kuto kuruhusu fadhaa ziingie kwenye moyo wako. Linda moyo wako, manake usiruhusu viingie. Shida ya tulio wengi, tumefungua huo moyo na kuruhusu hizo fadhaa zikaingia ndani ya moyo wako. Kwa nini? Na tulitazama mfululizo wa 7 ama part 7 kwamba moja ya madhara ndiyo yaliyomuua Musa, ndicho kilichomuua Musa. Na kwenye kitabu cha Yoshua, Yoshua sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 9, nitaomba tutaisoma, tutamwangalia Yoshua, na imeanza kueleza vitu vya ajabu. Mstari wa kwanza, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akisema, Musa mtumishi wangu amekufa. Nini kilimuua Musa? Alikosea masharti. Musa hakulinda moyo wake kuliko yote, aliruhusu hasira za watu. Ni kweli kuongoza watu ni kitu kigumu, sio kirahisi. Musa aliruhusu ile hasira ya watu ikaingia ndani yake, ikauteka moyo wake, hata kile Mungu alichomwambia akakosea, akaupiga mwamba, na Mungu akamwambia, nina watu wengi, hutafika. Musa mtumishi wangu amekufa, kwa hiyo ondoka, vuka mto huu wa Yordan, wewe na watu hao wote, mkaende mpaka nchi ile niliyowapia wana wa Israeli. Still Musa akakosea, moyo wake haukusimama. Mungu akamweka kando, akamnyanyua Yoshua. Mstari wa 3, angalia vitu anavyomwambia. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Mstari wa 4, tangu jangwa hili na mlima huu wa Lebanoni mpaka mto ule mkubwa wa Frati, nchi yote ya Wahiti mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakapokuwepo mpaka wenu. Mstari wa 5, naomba unisikilize, ni neno la ajabu sana. Hapata kuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Haya ndio maamuzi magumu, lakini ilitegemeana na hiki alichoambiwa. Neno la Mungu ndilo linalokuwa ukuta ama maamuzi ndani yako. Linaanzia mstari wa 5. Kumbuka tunaangalia maamuzi magumu ya kulinda moyo wako, kwamba ninaweka ukuta wa moto, fence ya umeme ya kulinda huo moyo. Sintapitisha chochote ambacho ni nje ya maagizo na neno la Mungu. Maamuzi haya ni muhimu sana mno. Ukitengeneza fikra ndani ya moyo wako ya namna hiyo, utaweza kupita. Anasema hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Really? Ndio. Sio siku moja, sio mwezi mmoja, sio mwaka mmoja, siku zote. Yaani kuje kufa, hayo ndo maamuzi lazima yatoke kwa Mungu. Na Mungu alikuwa anamtengeneza Yoshua asije akadondokea kule alikodondokea Musa. Yes, ndo hilo. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Kumbuka alichotenda Musa ni mbele ya uwepo wa Mungu. Hakumaanisha kwamba Mungu hakuwa na Musa, ila moyo wa Musa haukuwa intact kwa Mungu. Ndo shida yake. Kama nilivyokuwa na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja nawe. Sintakupungukia wala sintakuacha.
Huu mstari wa 5 ukidondoka kwenye akili yako unawaza nini? Utawaza asichowaza mtu wa kawaida. Kumbuka hii ni aina ya mindset. Ni maamuzi Mungu anayomwambia Yoshua, ndivyo utakavyokuwa. Kwa hiyo ukilala ukiamka, uamke na moyo wa namna hiyo na akili, mindset ya namna hiyo. Mstari wa 6, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana wewe ndiwe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao kwamba nitawapa. Inawezekana sio wote, lakini wale watu ambao ni machampion kwenye nchi, waliokuwa problem solver, walikuwa na moyo wa namna hii. Walikuwa na moyo wa namna hii, moyo wa ushujaa. Hawakuwa na moyo wa hofu, moyo wa ushujaa, moyo wa ushujaa. Maamuzi magumu ni kubeba moyo wa ushujaa ndani yako. Unamwambia Mungu, give me a heart that is resistance to fear and worry. Moyo usiojua kuogopa, moyo usiojua kurudi nyuma, ndio wa aina hii. Mstari wa 7, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda kwako sawasawa na sheria yote niliyomwamuru Musa mtumishi wako. Usiache kwa kwenda mkono wako wa kuume wala wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Ukweli mafanikio yamewekwa huko. Kumbuka hili ni kutafakari, likae kwenye moyo wako. Mstari wa 8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, ili upate kuangalia kutenda sawasawa na yote yaliyoandikwa humu, maana ndiko utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Mstari wa mwisho wa 9, je, si mimi nilikwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa mimi ni pamoja nawe, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Kila uendako. What a statement! Unahitaji moyo wa namna hii, moyo wa ushujaa, moyo usiojua kuogopa. Sasa maamuzi ndio hayo. Maamuzi magumu ni moyo wa ushujaa ambayo huwezi peperushwa, huwezi pepesushwa, huwezi kuvutwa huku na mazingira, hali ya hewa yatokanayo, yamepanda, yameshuka. Mawimbi ya maisha sio kitu. Watu ambao wamekuwa sio genius, watu ambao wameleta matokeo chanya ulimwenguni na dunia ya leo, wenye moyo wa namna hiyo, walilinda moyo wao. Inawezekana walipita pagumu kama wewe, lakini walisema no. Watu hawa tayari walishatengeneza mioyo yao, fikra zao, ufahamu wao kwamba nitakwenda mbele, sitarudi nyuma. Can you have such a mind? Can you make your mind? Unaweza ukafikiri hivyo, unaweza ukawaza hivyo, unaweza ukabadilisha moyo wako ukawa namna hiyo. Huu ndio moyo wa ushujaa. Kwa nini Mungu alimwambia we hivyo? Fikiri kama Yoshua asingekuwa na moyo wa ushujaa, wasingefika. Na kwa sababu ya madhara ya kufa kwa Musa, madhara ya kutokuyalinda. Kwa hiyo Mungu alikuwa akimtahadharisha Yoshua kama mimi na wewe, ili tuweze kufika vizuri, kutoboa, kufanikiwa katika dunia ya leo, ni lazima uwe na moyo wa ushujaa. Na kuwa na moyo wa ushujaa ni nini? Kuna vitu vya kuangalia vinahusishiana na suala la kutafakari. Lazima mioyo yao iwe imejazwa kitu fulani. Moyo wa ushujaa umejengwa kwenye neno. Manake ukitazama, unatazama kwenye neno, kwenye picha ya Mungu. Moyo wa ushujaa.
Moyo wa ushujaa. Fanya maamuzi magumu ni muhimu sana kwa kila mmoja wetu. Wote tunaenda Kanaani. Kanaani ni wapi? Tuelewe, Kanaani sio mbinguni. Mbinguni ni Yerusalemu mpya, imeandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo. Kanaani ni kutoka Misri jangwani na kuingia nchi ya ahadi. Kanaani, mafanikio, kwamba wito wako hapa duniani na vitu unavyovifanya vifanikiwe vilihitaji mtu mwenye moyo wa ushujaa. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Niwaombe, tafakari sana, kaa chini, tafakari, na baada ya kutafakari, chukua hatua, chukua hatua, fanya haya maamuzi magumu kwenye wito, kwenye maisha yako. Usikubali kubaki na mawazo ya mtaani, mawazo ya fulani ya kushindwa, anakuletea na wewe unayapokea kama yalivyo, yatakula kwako, hutafanikiwa. Sikusema usimsikilize, lakini anakwambia nini? Kuna vitu Mungu aliweka kwenye akili ya Yoshua na akabaki navyo. Tafakari njema na tumsifu Yesu Kristo.